Elekezana jinsi gani ambavyo watashangilia timu yao na jinsi gani ambavyo wanaweza kuja kumzomea mpinzani. Mbele yako ni mwanachama na shabiki halali kabisa wa klabu ya Yanga. Mzee, anakuaje?
Kama kawaida ndugu yangu, kama kawa.
Mambo yanaenda? Hivi wale ambao wapo majumbani alafu hawajui nini ambacho kinaendelea, hebu wajuze.
Niwaambie tu kwamba hii ni mwendelezo wa hamasa kuelekea gemu yetu ya Monastir hapo Jumapili. Sisi tunawahitaji sana mashabiki na ndio maana unaona sisi muda wote tunashindwa kufanya hata kazi zetu kwa ajili ya Yanga tuweze kupata mashabiki Jumapili. Kwa hiyo niwaambie tu ambao mpo majumbani, mpokee habari hii, najua inafika. Tupo kwenye media hapa, najua inafikia kwamba Jumapili tunawahitaji. Kiingilio cha shilingi 3000, mimi naamini kwamba ni hela tu ya soda kwa mashabiki wa Yanga. Ni hela ya kawaida sana. Mimi naamini kwamba mashabiki wa Yanga hawana dogo. Kwa hiyo tunawahitaji waweze kuja kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kumekuwa na vilabu vingi sana vinafanya hamasa kuelekea kwenye michezo yao tofauti. Tofauti ya hamasa zao na hamasa zenu zipo wapi?
Unajua jana nilimsikia msemaji wetu alikuwa anazungumzia kwamba mambo haya ya hamasa Yanga Afrika sisi tulishaanza tangia 2014 huko. Ingawa wengine wamekuja tu kuongezea vispika, ila sisi ndio waanzilishi wa mambo haya ya hamasa. Kwa hiyo nikwambie hamasa ni kitu ambacho kinawashawishi mashabiki kuja kuwepo uwanjani, sio kukaa nyumbani kuangalia mechi kwenye TV, ni kuja uwanjani na kuangalia mechi yako na kuipa nguvu wachezaji waweze kupambana. Kwa hiyo nikwambie hamasa ni ushawishi mkubwa kwa mashabiki, hasa tunapokuwa tunashirikiana na nyinyi waandishi wa habari kama hivi, habari zinafika kwa umakini. Kwa hiyo mashabiki wanaweza kufika uwanjani.
Kwa nyinyi klabu yenu ya Yanga, kwa asilimia ngapi mnaweza kufanikiwa? Hizi hamasa zinasababisha kupata ushindi kwa asilimia ngapi?
Naweza nikakwambia kama asilimia hata 95, kwa sababu umeangalia game ambayo imepita Bamako, kuna kikundi hichi ambacho unakiona hapa hiki. Hiki kikundi kinakaaga nyuma ya magoli. Yaani goli la mpinzani wetu hichi kikundi ndio kinakaa. Kwa hiyo nikwambie tu kinapokaa hiki kikundi nyuma ya goli ya mpinzani wetu, safu ya ushambuliaji pale mbele wanaelewa nini maana hao wanataka. Na ndio maana unaona kwamba timu inapambana na tunaweza kuchukua pointi 3. Kwa hiyo huaga inatoa hamasa kubwa sana ndani ya pinchi wachezaji kuweza kupambana na kuweza kupata pointi 3.
Sawa, twende kwenye mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili. Tunafahamu moja ya vilabu bora kabisa barani Afrika, US Monastir ni mojawapo. Binafsi unatazama vipi mchezo huu? Utakuwa ni mchezo wa design gani?
Ni mchezo mgumu. Nadhani wanatambua, hata uongozi wetu wenyewe wanatambua. Hakuna mchezo mgumu ambao tunaenda kucheza kama Jumapili. Na hakuna mchezo ambao na sisi wana Yanga tunauhitaji kwa nguvu zote katika michezo yote ambayo imepita, zaidi ya mchezo ambao tunaenda kucheza hapa mbele. Huu ni mchezo mgumu, lakini pia ni mchezo ambao tunauhitaji kwa nguvu zote. Mashabiki wa Yanga, uongozi, kila kitu. Hii ndio inaenda kutupa sisi hatima ya kwenda robo finali. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba tunaiheshimu Monastir, ni timu kubwa, lakini kwamba kwa kuwa sisi tunauhitaji mchezo, mimi naamini Mwarabu anapasuka hapa. Na kifo ambacho atakuja kufia Mwarabu hapa, watu waamini. Najua kuna watu wanachongeki wanaona kama naongea vile porojo, lakini nawaambia kifo ambacho atakuja kupokea hapa Mwarabu, kuna watu watakuja kulala na aibu hapa uwanjani.
Kwa ule hali ya kusema tunacheza uwanja nyumbani, kwa asilimia ngapi unaamini kwamba tunakwenda kushinda?
Yaani nikikwambia kwamba home advantage zaidi ya asilimia 90, na mpira wetu Afrika unajulikana kwamba unapokuwa unacheza nyumbani, ingawa kuna baadhi ya timu zinazokota matokeo nje ya uwanja wao kwa sababu wanakutana na wapinzani ambao ni wadhaifu, lakini mimi nikwambie kwamba sisi tumejipanga na tunaichukulia hiyo home advantage, afe kuku afe kipa afe beki, tunahitaji alama 3 kutoka kwa Mwarabu. Kwa hiyo nikwambie tu hili ni swala lazima, na mimi nawaomba chonde chonde mashabiki wa Yanga tujae Jumapili, hii ni ya kwetu na hii ndio tunaenda kutengeneza rekodi yetu ya kuingia robo finali hapa kwa muda, na naamini tukiingia robo finali kama alivyosema rais wa klabu ya Yanga, nusu finali tunaiona.
Yanga ikifanikiwa inakuwa ina jumla ya alama pointi 10 kama sikosei. Ikifungwa itabaki pale pale 7. Unaiona wapi? Kama tukifungwa tunaweza kusonga mbele?
Tuna asilimia 75 za mchezo huu unaokuja. Kama tunaweza tukafeli huu, lakini tunaweza kuja kupambana na mchezo wa Mazembe, sababu mimi naamini klabu yangu inaweza kuchukua matokeo kwenye uwanja wote, ila naamini kwamba hatutaki kupiga mahesabu yao ya kwenda kukutana na Mazembe wakati wa kumuua hapa nyuma yupo. Mimi nikwambie tu kwamba na uhakika Mwarabu anakufa na tunafuzu robo finali kabla ya kwenda kucheza mchezo wa Mazembe. Kwa hiyo ni hivyo.
Maana hii historia inaenda kuandikwa.
Ni sio mara ya kwanza, sema tu tunakuwa tunarudia. Historia itaandikwa kuelekea nusu finali kwenda finali, sio robo finali. Huko tulishapita, tulishai kufikaga huko miaka ya nyuma huko. Hii sio mara ya kwanza. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba baada ya muda mrefu sana kuto kuingia robo finali, mimi naamini Jumapili tunaenda kuingia robo finali.
Kabla Jumapili, Jumamosi kuna mchezo hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mtani wako Simba dhidi ya Horoya FC. Binafsi unatazama vipi? Mtani anaweza katoboa kweli?
Da, mimi hata sielewi. Mimi bwana sitaki hata kuangalia mambo yao. Mimi litakalo wakuta lolote mimi kwangu heri.
Kama atatoboa asipotoboa atajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi lolote mimi limtokee tu, sitaki kuzungumzia sana kuhusiana na mechi zao. Kwa hiyo nikujibu tu kwamba lolote liwatokee, mimi kwangu
Tanzania ni timu mbili pekee ambazo zinawakilisha kwenye michuano hii kimataifa, kwa maana kwamba kuna Yanga na Simba. Tuweke uzalendo kidogo, neno lolote ambalo unaweza ukawatakia watani, Mungu awajalie, ama ndo kama vile vile ulivyosema lolote liwakute.
mimi lolote liwakute. Lolote liwakute. Mimi ndo majibu yangu ambayo nakujibu. Lolote liwakute.
Kumekuwa na lawama nyingi sana, watu wanalalamika kutokucheza kwa Mamadou Doumbia. Amekuja kafuata nini, mbona hachezi? Imekuwaje hii? Kwamba ndo vile mwalimu hajalizishwa na kiwango chake ama ndo muda wake bado?
Nabi si kocha ambaye tunamkubali, tunamwamini. Huyo mchezaji ambaye unamzungumzia yeye ndo alimhitaji kuja hapa na amemleta, amekuja, timu imefanikisha kila kitu, amekuja. Mimi naamini kwamba tumpe muda mwalimu. Mimi naamini huyo Doumbia atakuja kuingia hata kwenye kikosi. Labda huwezi kumuingiza mchezaji haraka haraka kwa sababu kwenye mashindano makubwa kama haya, lakini Nabi anaelewa nini na ndio maana hajamzungumzia kusema kwamba labda amhitaji. Ni mchezaji ambaye anamhitaji na ataingia kwenye mifumo yake. Mashabiki wa Yanga wao na uvumilivu kwa kuwa kwamba tuna kikosi kikubwa, hamna shida. Mimi naamini atakuja kupata muda na ataonyesha na ataingia tu kwenye kikosi.
Neno la mwisho kwa washabiki wa klabu ya Yanga na hata kama ni ya Simba, wale ambao wanaamini kwamba Yanga atoboi kwa Mwarabu.
Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, game imeisha, yani tuje kwa wingi na lia ishi kubwa kwamba tukajae uwanja, tujaze uwanja. Tiketi 3000, mashabiki wa Yanga wana dogo, waje wajaze mashabiki kama wote. Na mimi tunachukua pointi 3 kwa mashabiki wa Yanga wana dogo, Mwarabu anakufa. Hatuhitaji kuona mechi ya Mazembe bila kumpiga Mwarabu. Kwa hiyo nikwambie tu tunahitaji game hii ya Mwarabu, Mazembe tunaenda kucheza tu kama friend match ya.
Kila laili.
Hamna shida ndugu yangu.